Hamjambo wanafunzi, karibu kwenye somo letu la leo, na leo tunaangazia sauti da. Sema sauti da. Sauti da inaandikwa pamoja na vokali za Kiswahili, na vokali za Kiswahili ni tano, nazo ni a, e, i, o, u. Vokali za Kiswahili ni a, e, i, o, u. Basi hii sauti tutaiandika pamoja na hizi vokali ndiposa tuunde silabi. Tutaandika hii sauti da pamoja na vokali za Kiswahili ndiposa tuunde silabi. Basi tutaandika hapa a, tuandike hapa e, tuandike i, o, u. Kwa kusoma sauti tutasoma da, da, de, de, di, di, do, do, du, du. Sauti da, de, di, do, du. Basi tunatumia hizi sauti kuunda maneno. Ambatanisha silabi ina maana kuweka hizi sauti silabi pamoja na silabi nyingine ndiposa tuunde neno mwafaka la lugha ya Kiswahili. Basi tutaandika hapa dhambi, dhambi, orodha, orodha, tafadhali, tafadhali, hifadhi, hifadhi, dhulumu, dhulumu. Ni mfano tu wa maneno kwenye lugha ya Kiswahili ambayo yameundwa na silabi da, na utapata kuwa hii silabi da itapatikana mwanzoni mwa neno au mwishoni mwa neno au katikati mwa neno. Kama kwa neno tafadhali ipo pale katikati, dhambi mwanzoni, orodha iko mwishoni, hifadhi mwishoni mwa neno, dhulumu mwanzoni mwa neno. Kwa hivyo kuambatanisha silabi ni kuweka silabi pamoja ili kuunda maneno. Kisha hapa nimeandika tenganisha silabi. Kutenganisha silabi ni kuweka tofauti hizo silabi kulingana na sheria za lugha ya Kiswahili na matamshi yenyewe. Basi tunatenganisha hivi: dhambi, dhambi, orodha, orodha, tafadhali, tafadhali, hifadhi, hifadhi, dhulumu, dhulumu. Hapa msikilizaji, hizi silabi nimetenganisha. Kisha kuna kazi ya ziada hapa ambayo utasaidiwa na mzazi wako. Utaambatanisha silabi za hizi sauti ambazo nimeandika hapa. Vile vile utatenganisha silabi za haya maneno. Kuambatanisha silabi dhahabu, fedha, dhiki. Kisha utatenganisha silabi kwenye neno mawaidha, dharau na neno fedha. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane tena kwenye kipindi kingine. Shukrani.